Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu yangu Muislamu, napenda ni nasihi nafsi yangu, kadhalika ni kunasihi kujiepusha na majalisul farighin, kujiepusha na majalis, vikao, vijiwe vya watu ambao wameamua kwa maksudi kabisa kupoteza umri wao, kwa sababu unapokaa kijiweni huna jambo la kufanya, nafsi yako usipoishughulisha katika taa, hapana shaka itakushughulisha katika maasi. Vijiwe sio salama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, bali sio salama katika masiku mengine. Vijiwe vimekusanya mambo mengi ya shari: kusemana, alghiba, wanamima, fuhshul qaul, kuteta, kusengenya, maneno yaliyokuwa machafu, bali na yote yanayomghadhibisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ihdhar, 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 au hadhari, hadhari, hadhari. Chukua tahadhari ndani ya Ramadhan, usipate muda wa kukaa vijiweni, kwa sababu utaambulia kushinda na njaa na kiu, kwa sababu katika vijiwe utakuwa ni wenye kuteta, ni wenye kusengenya, ni wenye kufanya yale yanayomkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilazimishe nafsi yako maneno yaliyokuwa mazuri, ilazimishe nafsi yako na ulimi wako kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tambua ndugu yangu katika iman, anna kulla yawmin ya'ishuhu almu'min ghanima, kwamba kila siku moja anayoipata mu'min akawa bado yuko hai, kwake ni ngawira, kwake ni fursa. Katika hadithi ambayo ameipokea au anaisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu wa arda, kwamba anasema kana rajulani, walikuwako watu wawili, min Bani Qudaa, katika kabila la Bani Qudaa. Hawa watu wawili walisilimu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fastushhida ahaduhuma wa ukhira al-akhar. Hawa vijana wawili, mmoja alipata shahada akafa fi sabilillah, na mwingine akachelewa baada yake kwa mwaka mzima. Ndugu yake alitangulia akafishwa, amefia katika vita, amepata shahada, mwaka mzima huyu mwingine akaishi, kisha akawa amekufa. Faqala Talha ibn Ubaidillah, sahaba huyu anaitwa Talha ibn Ubaidillah, anasema faraaitu almuakhkhara minhuma, siku moja nikamuona ndotoni yule aliyekufa wa mwisho, udkhila aljannata qabla ash-shahid, ameingia peponi kabla ya ndugu yake yule aliyetangulia aliyekufa katika vita. Fataajabtu lidhalik fa asbahtu fadhakartu dhalika linnabi sallam, ile ndoto ikanistaajabisha. Kulipopambazuka nikamfuata Mtume sallama, nikamweleza ya Rasulullah, nimeona kadha wa kadha wa kadha. Faqala, Mtume akasema, alaysa qad sama ba'dahu Ramadan wa salla 6000 rak'a wa kadha rak'atan salatan. Sema Rasulullah. Mtume anasema baada ya kuelezwa katika lile aliloliona au ile ndoto aliyoiona, akamwambia unastaajabu vipi, unashangaa vipi? Kwani huyu aliyekufa baadaye hakuweza baada ya ndugu yake kuwa amefishwa, yeye kafunga mwezi wa Ramadhan? Qalu bala, sema ni kweli. Lakini baada yake hakufunga saumu kadha za sunna? Bala, ni kweli alifunga. Baada yake hakupata fursa ya kuswali swala za fardhi na swala za sunna? Qalu bala. Bila shaka ana mengi aliyachuma baada ya ndugu yake. Kwa hiyo ndio maana tunasema ayu yaumin ta'ishuhu ayuha almu'min fa'lam annaha ghanima. Allah anapokupa fursa ya siku moja, ielewe kwamba hiyo ni ngawira, kwa hiyo itumie vizuri. Sasa itakuwa inastaajabisha ikiwa siku za kawaida tu ni fursa, vipi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.